Wananchi tunawajua wanaoruhusu hao watu waingie. Hebu tutajieni wachukuliwe hatua. Wale wafugaji lazima watambulike. Mnawatambua? Mtu anakuja anampiga mtu mkuki, anakimbia, hajulikani ni nani, ametokea wapi, anaishi wapi. Na viongozi tupo. Haiwezekani. Baada ya hapo nasema unajua mkuu wa mkoa na DC ndo ana matatizo. Tatizo liko hapa. Tumeelewana jamani? Tunaomba mtusaidie, mtutajie viongozi ambao ndio chanzo cha hili linalotokea. Ng'ombe waliopo katika hii wilaya ya Kibaha ni 48,973, mbuzi 17,769, kondoo 9,346. Eneo wanalotakiwa idadi hiyo ya mifugo ni hekta 96,000, wakati eneo lililopo ni hekta 38,000. Umeelewa? Inatakiwa 96,000 ili kuhimili mifugo iliyopo sasa hivi, lakini eneo tulilonalo ni 38,000 tu. Umeona? Ambalo linatosha ng'ombe 16,000. Ng'ombe walioko hapa wangapi? 48,000. Eneo linatosha 16,000 tu. Katika mazingira hayo lazima ukutane na hali kama hii. Idadi kubwa ya mifugo inachangiwa na viongozi wa vijiji, vitongoji kupokea mifugo iliyoingizwa bila kufuata taratibu katika maeneo yao. Ipo kwenye taarifa kwamba viongozi nyinyi ndio chanzo. Hao watu wanaingiaje na kufanya shughuli zao huku bila nyinyi kuwa na taarifa? Si ndio? Jamani, mnaripoti wapi mkiingia
Kijijini.
kijijini? Kama kwa wenyeviti wa vijiji.
Tunakaliwa mikutano kabisa ya hadhara, wanatukubali.
Ni kweli jamani, mna tunafanyia kazi taratibu za kisheria. Hizo ndizo zinazotuletea ukakasi. Kwa sababu ili hatua ichukuliwe ni lazima mtu ambaye ameathiriwa aende akaripoti, baada ya kuripoti aende mahakamani. Hizo ndo za kisheria. Lakini tunataka kukaa na wenzetu upande wa mahakama tuone namna ya kuwa tunatoa hukumu hapo hapo kwenye eneo la tukio. Nimeambiwa inawezekana. Sijui mwanasheria unasemaje? Inawezekana.